Mtakatifu Yosefu Banyina Mungu, kushemererwa Abrahamu, mubisa w'amaka nyineka ntakatifu, tukukwasa eka yaitu egi n'abayo n'ebyayo, bagirinde bageme omubi bagine ebisobyo byona, bagitera obushangare bwa Bikira Maria. Ebirima bigo bya Mukama waitu Yesu Kristo, Yesu Maria Yosefu, muteekere mutujune. Mabikira Maria mutini atosha, Mtakatifu Yosefu mwenyezi wa maka gaitu. Yosefu tukuwaisa, tukugonza muno, waitu iba Maria, linda bana bawe, linda, linda bana bawe, linda, linda bana bawe.
Naomba tuungane na nia ya Respicius Mwombeki na Melisa Asiimwe ambao leo wanafunga ndoa takatifu. Sisi sote tuliokusanyika tuwe na nia ya kuwaombea hicho ambacho Mungu amekianzisha katika mioyo yao, aendelee kukikamilisha. Respicius Mwombeki na Melisa Asiimwe, karibuni sana katika kanisa la Mungu. Hawa wote tuliokusanyika tuna nia ya kuungana nanyi kuwaombea ndoa takatifu mtakayofunga iweze kudumu, na kupitia ndoa hii Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kuwa kitu kimoja kama Kristo anavyoendelea kuunganika na sisi waamini siku zote, nyakati za shida na nyakati za raha. Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba. Karibuni sasa tuendelee kwenye adhimisho la misa takatifu.
Kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 2 na ya 21 hadi ya 33. Mwenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena mkijitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha kanisa, mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivyo vitiavyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kwa ajili ya miili yao wenyewe, kujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayejichukia mwili wake popote, bali huilisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolipendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampendaye mkewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Neno la Bwana. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Haleluya.
Somo Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi aya ya 6. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo Aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tushukuru Mungu kwa zawadi ya wema wake na kwa namna ya pekee wema ambao maharusi wetu wanauonja. Ndugu Respicius, muulize ndugu Melisa, unajisikiaje? Mungu ni mkubwa, wema wa Mungu ambao umefanya hata watu waliowazunguka wawazunguke. Mungu anatujia kupitia njia mbalimbali, mojawapo ni watu. Kwa hiyo watu wote tulioko hapa ni Mungu tu ametutuma kwenu muweze kutambua wema wake. Makofi kwa Mungu. Tumesikia katika maandiko matakatifu, mwanadamu alipoumbwa Mungu aliona, ni Mungu aliona, si mwanadamu aliyeomba. Mungu kwa sababu ni mwema, anataka tuishi vizuri, anataka tuishi vema. Mungu kwa busara zake ndiye aliyeona akasema, si vema mtu huyu akae peke yake. Ni wema wa Mungu, wala si mwanadamu aliyeenda kuomba au kulalamika. Mungu tu alilianzisha. Yeye aliyetuleta duniani, yeye aliyekuleta duniani, ndugu Respicius, ameona kwamba si vema ukae peke yako, na ndugu Melisa ambaye ni bibi harusi, Mungu ameona si vema ukae peke yako. Shida. Mungu sasa anapenda wanadamu tuishi maisha ya jamii, tushirikiane, tushirikishane. Hata Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitumwa na Mungu alitoka katika jamii, jamii ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Naye Kristo alipokuja, hata katika kuwatuma wanafunzi, alikuwa anawatuma wawili wawili, akihakikisha kwamba huyu mwanadamu ninayemtuma kwa utume wangu ana mtu wa kushirikishana naye. Lakini kiteolojia ni zaidi, huyu mwanadamu anaenda kudhihirisha upendo wa Mungu, pia upendo kwa binadamu. Na ndio maana alikuwa anatuma wawili wawili, na anawachagua muwe wawili. Moja ni hilo, muudhihirishe upendo wa Mungu, lakini pia muudhihirishie ulimwengu kwamba inawezekana kuishi upendo, kupendana kama amri za Mungu zinavyotutaka, upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Si vema kukaa peke yako. Tunaamini mnalitambua hilo na tunaendelea kuwaombea katika maisha yenu, Siishi upweke. Na watu wamefunga ndoa lakini wanajihisi upweke katika ndoa zao. Ana mume, ana mke, lakini anajihisi upweke mpaka anaamua kwenda kutafuta msaada nje ya ndoa, marafiki nje ya ndoa, kwa sababu wewe ambaye Mungu alikukabidhi umeshindwa. Mungu aliyotaka, Mungu alitaka, aliona ni vema watu wakae pamoja. Lazima watu washirikishane, wapange pamoja, changamoto wazitatue pamoja, furaha wazifurahie pamoja. Kwa maana na lengo kuu la Mungu. Japo tukizama zaidi, Adamu wakati analetewa sasa kiumbe ambaye aliona anamfaa zaidi kumwondolea upweke. Kwa nafasi ya kwanza, Adamu aliona kiumbe anayefaa ni nani? Ni mwanadamu mwenzake, sio mnyama, sio ndege, sio miti. Vyote hivyo tumesikia vilipitishwa mbele yake, lakini Adamu aliona wa kumfaa, kumwondolea upweke na kumsaidia ni nani? Ni mwanadamu. Kwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo wanandoa, nawakumbusha siku zote, iwe jua iwe mvua, kumbuka kwamba ninyi nyote ni wanadamu. Kumbuka kuheshimiana, kuheshimu utu wa mwanadamu, kuheshimu mwanadamu na sifa zake. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Angalia kwenye familia yako, mojawapo ya viashiria vya kwamba wako kwenye ndoa wanaishi upweke, unakuta ni chumba kikubwa, kitanda 6 kwa 6, huyu yuko kona ile na huyu yuko kona nyingine. Tayari ni upweke. Hiyo ni ishara tosha kwamba hao watu wanaanza, hizo ni viashiria vya upweke katika ndoa. Mpaka mtu mwingine nawasiliana kwa message, upo unaendeleaje? Mungu akulinde haya, Mungu akulinde haya. Mwanadamu ambaye Adamu aliona anamfaa kuishi naye si mwanaume, ni nani? Ni mwanamke. Leo hii tuna changamoto za watu kwenda kinyume na hata zile akili za mzee wa mwanzo Adamu. Tunategemea kwamba kadiri vizazi vinavyopita, mwanadamu lazima hata awe na maendeleo kuliko zile zama za kale. Sasa unajikuta Adamu anaonekana bado ana busara zaidi kuliko kizazi chetu. Unakuta mwanamume na mwanamume wanaona wao ni wa kuishi pamoja. Adamu busara, babu yetu, yeye busara yake anaona mtu wa kuishi pamoja ni mwanadamu na mwanadamu ambaye ni mwanamke. Tunaalikwa basi kuendelea kukanyaga kwenye nyayo na busara za babu yetu Adamu, za kuthamini utu wetu, lakini zaidi za kuthamini muunganiko wa mke na mume. Si vema huyu awe peke yake, tutakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Hapa kuna jambo zito. Wanandoa, muamini kabisa kwamba kuna vitu vingi mnafanana. Kama ni akili, nyote mna akili. Bahati nzuri na wafahamu ninyi ni wajasiriamali, maanake kila mtu anatumia akili yake katika kufanya nini? Katika Kuboresha, kuleta maendeleo ya familia. Hiyo ni ishara tosha kwamba huyo mtu mnafanana. Lakini kikubwa, nyote kama nilivyosema, mmeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo mnafanana. Kuheshimiana ni jambo kubwa na la msingi katika maisha yenu ya ndoa. Na akili yako mbuzi wewe, na akili yako ulitoka ukaenda kuposa, ukapeleka posa ili upewe mbuzi. Wewe na akili yako na umbwa katika sura na mfano wa Mungu, ulipeleka, ulichagua kuku, kwamba kuku ndo kumalizia upweke. Unajikuta sijui ni mazoea, sijui basi ni nini. Tunawaombea maharusi wetu siku zote hilo lisisitizike katika maisha yenu. Kwa maana Paulo amesisitiza zaidi juu ya kupendana na kuheshimiana. Shakosekana heshima, wapo mnaanza kusikia kauli za namna hiyo, badala ya kumuita mama fulani, lakini usiendelee na yale maneno yenu ambayo mlikuwa nayo kabla, my sweetie, my love, my sugar, whatever. Aliyekuambia kwamba hayo yana kikomo ni nani? Watoto unaowapata wanakuja kuongeza furaha katika maisha yetu. Nasikia mtu sasa badala ya kumuita mania mama yangu, nasema mama ile, mama fulani. Mama ile. Sasa unaanza kukwepa baba fulani, unaanza kukwepa. Na wataalamu wanasema kitu ambacho hakiko hapa kiko sehemu nyingine. Mimi saa hizi siko shuleni, kwa hiyo niko sehemu nyingine, niko hapa. Kwa hiyo hayo majina mazuri ambayo ulikuwa unamtamkia mwenza wako wakati unaanza tendo lenu, kama hauyatamki saa hizi kwa haya basi mnaweza mkamalizika. Ambacho hakiko hapa, kiko sehemu nyingine. Ni nani huyo unayemtamkia? Kwa sababu mwanadamu ni yule yule. Mwanadamu wa miaka 18 ndio huyo huyo anaendelea mpaka miaka 90 na mwingine mpaka 100. Hitaji la kukaa pamoja au shida ya upweke inamwandama mwanadamu mpaka maisha yake yote. Kwa hiyo tujitahidi tuendelee kuitana majina mazuri. Kwepe visingizio vya kukwepeshana macho. Na wanasema katika kukua kwenu, mkiangaliana nadhani mtaona kwamba mnafanana. Hebu tufanye hilo zoezi kidogo. Ndugu Restitutus na ndugu Melisa, naomba mwangaliane, mtaona mnafanana. Twende zoezi hilo. Hawa wamenielewa. Maana ni gumu. Lazima waangaliane muone. Maanake wakati utafika mtaangaliana kwa lazima sasa. Hao mwangalianeni. Aha, mnafanana. Sawa. Utakapofika ile wakati wa kuwavisha pete, utake usitake, mtaangaliana tu. Hata kama wako watoto, watoto ni zawadi tulizopewa. Ndugu, katika Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo anasisitiza kwamba ndoa sio jambo la mchezo. Ndoa sio mkataba kwamba tunaweza tukasaini mkataba, baada ya muda mkataba unaisha. Hapana. Utake usitake, aliyowaunganisha Mungu mwanadamu afanye nini? Awatenganishe. Mkataba Lakini maisha ya ndoa, kwa sababu ni sakramenti. Sakramenti maana yake ni nini? Ni mfano wa mahusiano yaliyoko kati ya Kristo na sisi waamini. Leo hii watu wanatoa orodha ya sababu nyingi za kuhalalisha kutengana. Wakati unaandaa hizo sababu, kipato, kukosekana kwa maafa katika maisha, ulevi, matumizi ya madawa ya kulevya mbalimbali, udanganyifu katika ndoa na sababu nyingine nyingi. Wakati unazifikiria hizo, jiulize, Kristo tunamkosea mangapi? Bwana wetu Yesu Kristo tunamkosea mangapi? Ameshatuacha? Hapana, hajatuacha. Ni mwenye huruma, anasamehe. Maisha kama hayo maharusi wetu leo ni maisha mnataka kuahidi mbele ya watu kwamba katika tofauti zetu kama wanadamu, tofauti hizo hazitahalalisha kutengana. Kama Kristo na kanisa tunavyoendelea kumlilia Mungu, kumwomba msamaha, na ninyi wanandoa, ikitokea mnatofautiana, kuombana msamaha. Kwa hiyo hizo neema mnazipata leo na watoto mfurahi, wazazi wenu sasa pamoja na juhudi zao kama wanadamu, lakini wamekaribisha baraka za Mungu ziwasaidie katika kuwalea na kuwakuza. Tunazidi kuwaombea, Mwenyezi Mungu awabariki. Kristo waje mbele, waje mbele, waje mbele kwa ajili ya kuweka maagano matakatifu ya ndoa. Karibu. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya nyumba ya kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Restitutus Mwombeki na Melisa Asiimwe, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Kuendelea kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake. Basi kwa kuwa mnakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Melisa Asiimwe Lwekanya nakupokea wewe Respivius Moses Cleophas uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Kubaliana mambo yenu mlionyesha mbele ya kanisa. Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ndugu zangu, tuwaombe hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Taitikia kwa kuomba utusikie.
Pige magoti. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Wawalee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa.
Ee Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa watunze daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Masista wapongeze na watoto wao, alafu tutaendelea na sala.
Iwe uliowaomba wanao wakutolee fungu moja katika utukufu uliowajalia, na ulifungua vinywa vya mikono yao. Watazame familia ya maharusi wetu Restitutus Mwombeki na Melisa Asiimwe. Ubariki familia yao na shughuli za ushirikiano. Upokee matoleo haya na kila atakayetumia matoleo haya kama unavyotaka wewe, akuombapo pamoja na kukushukuru, apate afya mwilini na rohoni. Ee Bwana, wanao wamekuwa wakarimu kwa wahitaji na kwa kanisa lako. Tunaomba wajaliwe kushiriki matunda ya misa takatifu zitakazoadhimishwa kutokana na vipaji hivi. Pia tunaomba wanao wajaliwe tuzo ya nabii na ya mwenye haki kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Watazame familia ya maharusi wetu Restitutus Mwombeki na Melisa Asiimwe. Ubariki familia yao na shughuli za ushirikiano. Upokee matoleo haya na kila atakayetumia matoleo haya kama unavyotaka wewe, akuombapo pamoja na kukushukuru, apate afya mwilini na rohoni. Ee Bwana, wanao wamekuwa wakarimu kwa wahitaji na kwa kanisa lako. Tunaomba wajaliwe kushiriki matunda ya misa takatifu zitakazoadhimishwa kutokana na vipaji hivi. Pia tunaomba wanao wajaliwe tuzo ya nabii na ya mwenye haki kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Muumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu, na kisha ukapanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume, asitengane naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliyopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. Ee Mungu, uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, mweke wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hili. Ee Mungu, Injili watie nguvu, wamshuhudie vema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuendelea kuzaa.
Kidogo na changamoto na sauti, lakini nitajitahidi tu. Mheshimiwa Baba Padre, kiongozi wa misa, waheshimiwa watawa, waheshimiwa sababu ya furaha yetu maharusi wetu Respigius na Melisa, waheshimiwa wazazi, ndugu jamaa, marafiki, wanafunzi wetu, kwaya A na B, na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nilikuwa naongea na mapadri nikasema, hivi mbona tumekuwa na kwaya zinachangamka? Akasema kati ya wanafunzi wetu, kati ya kwaya hii moja na kwaya B, kuna watoto au uzao wa maharusi wetu wako wanne. Kwa hiyo akasema ni jambo la kumshukuru Mungu. Kweli tunamshukuru Mungu kwamba mmepata kuimbiwa na kwaya nzuri. Mimi nimefurahi sana kwamba wametoa sauti na mkiimbiwa na wana malaika hawa pamoja na kwaya ba, basi ni furaha kubwa na hongereni sana. Lakini tumshukuru Mungu pia kwa mjumuiko huu mkubwa. Chinua Achebe anasema tunapokusanyika kwenye mbalamwezi, si kwamba mbalamwezi haiwaki pengine, inatukusanya kwa rafiki yetu ili tuweze kuteta mawili matatu. Hapa tumekuja si kwamba hatuna pa kukaa au cha kufanya, isipokuwa hawa ambao ni sababu ya furaha yetu wametukaribisha hapa tuweze kuunganika nao kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii mahususi kabisa katika maisha yao. Tuwapigie makofi tena na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baba Padre amesema kwamba hayawi hayawi yamekuwa, haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni mchakato mrefu, lakini
Wanakwaya tunatambua uwepo wenu, kwaya Kabangoma, eh? Basi naomba tusimame tumpe kigelegele stahiki. Haleluya. Basi wote katika ujumla wetu, wanafunzi, asanteni kwa kutoa muda wenu na kufika kuungana na ndugu zenu wanafunzi katika kusherehekea na kushangilia wazazi wao, lakini pia kumpongeza au
Harusi na bwana harusi na familia yao, uwalinde na uwaongoze katika familia yao ukiwa na Mtakatifu Yosefu. Wanapowasha mshumaa katika familia yao, giza liondoke, waweze kutawaliwa upendo na furaha na amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salamu Maria.
Kwa faragha fupi tu, kwa sababu sisi mapadri na masista hatuelekei buganguzi, tukasema msiende bila kusikia neno letu. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa muda mfupi tu hapa tuweze kusali tukamshukuru Mwenyezi Mungu, mwenye kazawadi akatoe muende nako, ili muendelee na safari katika mikono iliyo salama. Kwa hiyo utaratibu uliopo, mtanawa, mapadri na masista na bibi na maharusi watakaa hapa, wengine tunaweza kuchukua viti vya pembeni. Nafikiri ndio hivyo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo, tunakushukuru kwa zawadi ya ndoa ya maharusi wetu Respicius pamoja na Melisa ambao wamehiari wenyewe kudhihirisha mapendo yao mbele ya kanisa. Tunakushukuru kwa mapaji yaliyoandaliwa mbele yetu, tunaomba uyabariki ili tunavyoyatumia tupate nguvu za kutumikia vema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Samahani tena, nimefikiria kwamba huenda sisi wengine tukachelewa kumaliza, mabibi harusi wakaondoka kabla hatujamaliza kusudi kuwahi msafara. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkae, msimame hapo, mwenye kazawadi aweze kukatoa. Kwa tunaanza, mdogo wangu Melisa na shemeji yangu Mombe, nachukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha kwa ujasiri mliokuwa nao. Hii njia mmeitembea kwa kuitafakari na kwa neema ya Mungu mkawa jinsi mlivyo, mkajiheshimisha mbele ya Mungu na mkaheshimisha sisi wote hapa. Lakini njia hii kama mlivyoona, nimewakabidhi mshumaa wa familia takatifu, huu unawaka katika nyumba yenu, lakini muongozwe na neno la Mungu. Tunaamini kwamba mkitembea na Mungu katika sakramenti na katika neno lake na kushika maagizo yote ambayo mnaelekezwa na viongozi wa kanisa, tafika mbali. Tumewakabidhi mbele ya mama yetu Bikira Maria, muendelee kumuomba. Rozari tumewapa muombe ili aweze kuwasindikiza katika ndoa yenu. Na hii Biblia nimeandika hivi: Mr. and Mrs. Respicius Mwombeki, hongereni kwa kupokea sakramenti takatifu ya ndoa. Dumuni katika imani, neno la Mungu liwe taa ya miguu yenu.
Amen.
Na huu mshumaa kama mnavyoona mna alama ya Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria na mtoto Yesu. Mwenyezi Mungu ameshawajalia familia, mwalee vizuri kama Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria walivyolea na familia ya Nazareti walivyomlea mtoto Yesu. Kama kuna mwingine ana zawadi.
Waheshimiwa wanaharusi wetu, mimi na mama Kilungu tumetoa zawadi hii ya keki. Nafikiri imeandikwa.
Imeandikwa congrats. Bless the marriage Mr. and Mrs. Respicius and Melissa. Sasa hii keki mtaenda muikate huko mnakoenda, kwa sababu muda huko haututoshi. Mtaenda nayo na Mwenyezi Mungu awatangulie.
Hiyo kama mie ni si wa kujipendekeza, tuendelee.
Yabo elia endijo. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, ya tisa. Dana liye kuruga ni iragure hiyo.
Sasa wazazi pange viazi babigarure nyuma.
Nataka bana yako kwa. Ka picha yako, tumia simu yako.
Ya picha umeweka wapi?
Picha simu yako kwenye gari kule, sasa ningeweka wapi? Ningeenda wanafunzi.
Hapa tunafanyaje? Tunapanda.
Probox ni ya tangu. Egi. Ona huyu anaenda taratibu. Twende jamani. Huyu nani huyu mdogo wako anaitwa nani huyu? Yeye wanakufuata.
Wewe hapa sasa wakamata.
Muda, tuangalie muda. Joni, muda.
Kwa hiyo tunatakiwa tupande hapo tufike kule sasa, alafu tunaenda.
Wewe waache hapa. Hazitaweza gari, hazitaweza. Gari ni nyingi. Hazitaweza gari ni nyingi hizo.
Kama ameelekeza sawa, lakini hapa ndo sisi ndo tunapinda na magari ndo tunaenda.
Mwambie waje huku, anapitia huku.
Kyamugasha. Sio Kyamugasha.
Aje Kiwera.
Kiwera Kagarama. Kiwera Kagarama.
Barabara inaenda Kiwera fa nani zahanati ya
Barabara inayokwenda zahanati.
Omwana atagamba.
Yaani hapa tuko tunapinda na magari ya maharusi tunaenda kwao.
Omwana.
Mbona mnataka kuni nani? Pole mama. Sababu ya gari kuwa fupi muda huu. Taratibu. Ungeingia kwa hivi. Twende twende.
Sasa baada ya kuwapeleka maharusi ndani, kwa sababu ya itifaki tulizokuwa nazo, tunao.